Mmebakiza mechi moja, inaashiria nini kuelekea mwisho wa msimu?
Hainaashiria wana Simba wote kushikamana, dua na sala, kila kitu. Tuwape nguvu viongozi wetu, tulipe nguvu benchi letu la ufundi, tuwape nguvu wachezaji wetu. Slogan yetu ya nguvu ya umoja tuendelee kupambana nayo vile vile. Sana sana nawatakia kila laheri wachezaji hawa ambao wataendelea kumalizia hizi game, na namwombea kila laheri Saido aondoke na kiatu.
Timu ya pili mnaishusha daraja. Dhamira yenu wana Simba ni nini?
Hii inaonyesha mnyama Simba Sports sio mnyama wa kubeza. Hata ukiwa wewe una design kama ya mwanajeshi, ukikutana na mnyama lazima kidogo umwekee discipline tosha. Wakina wale JKT nini walileta nidhamu ndogo ndogo akawakuta aliwakuta. Leo Polisi Tanzania, na washukuru Mungu kwa vile hawa ni usalama wa raia na mali zetu. Vinginevyo leo wangekula hata 20 15, vitu vya kawaida. Washukuru Mungu ndio hicho tu.
Simba Ulaya wanasema mmepiga bomu mochwari.
Au unaangalia mochwari gani wewe? Kuna timu ya jeshi unaweza kusema kama mochwari. Lazima uweke nidhamu kwenye timu yetu ya jeshi la polisi. Hii ni timu ya jeshi la polisi. Wamecheza kwa nidhamu na wamecheza kwa kutuheshimu Simba Sports. Wangekuja kichwa kichwa leo walikuwa wanakula goli za kutosha, lakini kwa hivyo nashukuru sana wachezaji wangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa hichi alichotupa tukakaangu. Namshukuru sana sana Mungu. Nachoomba wana Simba, dua na sala ndio kila kitu. Tuipe nguvu timu yetu, tusiwe na wasiwasi na yote. Inshallah tutafika mbali kakaangu.
Wanasema mmefika mbali, wanasema ni kama kombe lenu ni mnatetea kiatu cha Saido. Unawaambiaje?
Unaangalia ligi mwenyewe unaona. Narudia tena kuambia wana Simba wenzangu, ligi wote tumefanya kuiona. Ndio maana mimi na slogan yangu kusema kwamba mshamba elewi. Ligi wote tumeiona macho kwa uso. Hakuna ambaye hajaiona ligi yetu jinsi ilivyokuwa ikichezwa. Wao pamoja na kuchukua ubingwa ndio wanaongoza marefa wengi kufungiwa. Hilo moja. Wao ndio wanaongoza matatizo ya kibinadamu kwa waamuzi. Wao jamaa zetu. Wao ndio wanaongoza timu pinzani kutoa asisti ili mradi wapate matokeo. Simba Sports tunapata ushindi wa damu na jasho. Tunacheza mpira ule ambao mimi na slogan yangu kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Ndio hicho ambacho kitu ninachokisimamia na ndio kitu ambacho ninachokielewa. Wana Simba wote wanalielewa hilo kakangu. Haya mengine mengine kulete kulete tu. Na mshamba elewi. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo na nyoka bebi kwenye tenga kakangu.
Kituo kinachofuata ni Coast, wape salamu.
Coast ndugu zetu waje na nidhamu, tupate goli zetu 5 6 na 6 sana 5 6. Sisi na Coast hatuna ubaya, ni ndugu zetu. Goli 5 6 vitu vya kawaida, na Saido lazima aondoke na mpira tena. Ndio maana yake.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Kwa hiyo ushindi wa leo unaashiria nini kwenu?
Ni dua tu za wanasimba na sala zetu, tumemweka Mungu mbele, ndio hicho alichotuonyesha. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi kakangu. Ameonyesha wanasimba, kwanza wanasimba wote tulikutana leo hapa Chamazi. Na washukuru sana umoyo waliokuwa nao, tuendeleze moyo wetu huu. Hii Simba ni timu yetu sisi wanasimba. Hawa wachezaji wanakuja, wanapita, wanaondoka, lakini sisi tutaendelea kuwa Simba Sports. Tuipe nguvu timu yetu, tuwape nguvu viongozi wetu, tulipe nguvu benchi letu la ufundi. Inshallah tutafika mbali, wasiwe na wasiwasi na wote. Tuwape nguvu zetu zote viongozi wetu, wanajua watakachokifanya mbele ya safari kaka.
Simba Ulaya, ile furaha ambayo ilipotea hapo katikati tuseme leo imerudishwa.
Simba sisi hatujawahi kupoteza furaha hata siku moja. Simba sisi siku zote huwa tuna enjoy, tunafurahi. Juzi kati jamaa zetu tuliona Kibu Dennis alikuwa anatueleza kama staili ya Drogba. Tuliendelea kufurahi. Wydad wenyewe tulicheza nao hapa kwetu Lupaso, na mwenyewe nafikiri uliona. Tuliwapiga, tukaenda kule kwao uwanja wa mpira Mohamed wa tano, hawakujua na sisi kama vile tunampaka Mohamed Dewji. Ule uwanja nao akadogoza vile kama nyumba ibada, ndio Simba Blaza. Bingwa wa Afrika mwenyewe alikuwa anaomba mpira uishi, ndio Simba Blaza. Mwana Simba lazima enjoy muda wote, lazima apite huko kama analinga tu kakaangu.
Tuseme hiki kiatu cha ufungaji bora lazima kiende kwa Saidi Ntibazonkiza.
Vitu vingine hutaki kuumiza sana kichwa kakaangu. Hutaki kuumiza kichwa sana, hata kama picha, hata kama kusoma hujui picha nayo hujui kama hii ya nani. Uone ndugu yangu.
Lakini pale juu kuna Mayele, yeye anamzidi goli moja.
Unaangalia sasa. Huyu Saido kaja dirisha dogo Simba Sports. Yule sikaanza kabla dirisha dogo. Shamba elewi kakangu. Sisi ndio Simba Blaza.
Hiki ambacho unakisema tutabiri nini kwa Saidi Ntibazonkiza msimu unaokuja?
Dua na sala asiwe na injury, na uhakika atafanya makubwa ndani ya Simba Sports. Saido namwamini ni mchezaji ambaye anajielewa na anaelewa wana Simba tunataka kitu gani, na ndio maana leo nimempa jina la Drrrr Machine.
Bwana Simba Ulaya, unawaambia nini wale ambao wanasema Saido Ntibazonkiza ni mzee?
Mara nyingi anaosema, maana mimi nachojua mzee dawa. Sasa kama mzee dawa ndio hivyo, kama wewe mzee una kwenu familia yenu ishakwenda na maji hiyo kakaangu.
Mimi nikushukuru sana Simba Ulaya.
Pamoja pamoja, tusizalau bajaji, ndege tufikishe nyumbani, nyoka bebi kwenye tenda.